قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndugu katika ukumbi wa Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa lugha ya Kiswahili. Leo tutajifunza kuhusu kazi mbalimbali zinazofanyika nyumbani. Ad-darsu al-awwal, somo la kwanza. A'malu albaiti, a'malu albaiti, kazi za nyumbani, kazi za nyumbani. Naona hapa kazi mbalimbali ambazo zinafanyika nyumbani, ndiyo tutajifunza tuone namna gani utaweza kujieleza kwa lugha ya Kiarabu. Usaidu ummi fi a'mali albaiti, usaidu ummi fi a'mali albaiti, ninamsaidia mamangu katika kazi za nyumbani. Kitendo kilichotumika ni saada, yusaidu, said. Saada ni fi'lu madhi, kitendo kilichopita. Yusaidu ni kitendo cha sasa. Said ni kitendo cha kuamrisha. Kwa hivyo hapa kimetumika kitendo cha sasa kuwa namsaidia mamangu katika kazi za nyumbani. Namuona kijana hapa anamsaidia mamake katika kazi za nyumba, ndio anasema usaidu ummi fi a'mali albaiti, namsaidia mamangu katika kazi za nyumbani. Aknusu albaita, aknusu albaita, nafagia nyumbani, nafagia nyumbani au nafagia nyumba. Kitendo kilichotumika ni kanasa, yaknusu, uknus. Kanasa amefagia, yaknusu anafagia, uknus fagia. Hapa tunaona picha mtu anafagia nyumba, kwa hivyo atasema aknusu albaita, nafagia nyumba. Kazi ya pili, aghsilu almalabisa, aghsilu almalabisa, nafua nguo zangu. Aghsilu almalabisa, nafua nguo. Kitendo ni ghasala yaghsilu, ighsil. Ghasala yaghsilu, ighsil. Ghasala amefua, yaghsilu anafua, ighsil fua. Naona kijana hapa yaghsilu malabisahu, kwa hivyo atasema aghsilu almalabisa, mimi nafua nguo. Aghsilu alatbaka au suhuna, aghsilu alatbaka au suhuna, naosha sahani zangu au naosha sahani. Aghsilu ni ghasala yaghsilu ighsil. Atbaq ni jamu ya tabaq na suhun ni jamu ya sahnun. Naona mtu hapa anaosha sahani, ni kazi katika kazi za nyumbani. Akwi almalabisa, napiga pasi, piga pasi nguo, yani akwi almalabisa. Kitendo ni kawa yakwi ikwi, qawa kawa yakwi ikwi, kupiga pasi. Kusema mimi napiga pasi, namwona kijana hapa atasema akwi almalabisa, napiga pasi. Uratibu ghurfata naumi, uratibu Ghurfata naumi, napanga chumba cha kulala. Kitendo kilichotumika ni rattaba, yurattibu, rattib. Rattaba amepanga, yuratibu anapanga, rattib panga. Unaona kijana hapa anapanga chumba chake cha kulala, kwa hivyo atasema uratibu ghurfata annaumi, napanga chumba cha kulala. Imefika mwisho wa somo letu leo, na tunawashukuru kwa kutusapoti, na pia bado tunaomba mtusapoti kwa kupitia kusubscribe katika chaneli yetu, ili ukumbi wetu huu upate kukua na ili wengi wapate kufaidika. Tuonane juma lijalo insha Allah.